Mama ni kielelezo chema katika jamii na vile vile mama ni kielelezo chema kwa wanawe. Ili tuwe mama watakaowapa mwelekeo wema watoto na jamii kwa ujumla, ni lazima tuzingatie mengi mazuri yenye faida kwao. Mama bora ni yule aliye na uchamungu katika nyoyo yake, na atakapokuwa na uchamungu huo, basi bila shaka watoto watakuwa ni wenye kufuata, kwani mtoto huangalia kisogo cha mamake. Mama ni mwenye tabia bora na mwenye kuhakikisha yuko katika twaa ya Mola wake kila wakati. Na mama bora ni mwenye hekima na busara katika ufumbuzi wa mitihani yake. Mama bora ni yule mwenye subra na imani kwa watoto wake na jamii yake. Na mama bora ni yule atakayefunza watoto wake kuwa katika stara, heshima na kutovuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama huwa ni kiungo muhimu sana katika maisha yetu, na ili kuweza kufanikiwa katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera, tunatakiwa kuwafanyia wema na kuwathamini wazazi wetu. Tukumbuke pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Kwa hiyo ni jukumu letu na ni wajibu wetu kuwafanyia wema mama zetu. Mama ni kati ya milango ya pepo hapa duniani. Bimaana tuitafute pepo hali ya kuwa kina mama zetu wangali hai, na tusiwe katika mughafala tukawa ni wenye kujuta. Kuna sahaba alimjia Mtume na kumuuliza kuhusu daraja ya mama na baba. Mtume akamjibu, watakapokuita wazazi wawili, kwanza mwitikie mama. Kisha sahaba akauliza, kisha nani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, kisha mwitikie mama. Akauliza tena, kisha nani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kisha mwitikie mama. Akauliza tena, kisha nani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kisha mwitikie baba. Hapo tunaona daraja ya mama kwa baba. Yote tisa kumi ni kuwa mama amepewa daraja ya juu katika dini yetu. Na ili tuwe na kina mama bora katika mujtamaa, ni lazima mama zetu wa sasa wahakikishe kuwa watoto wetu wanakuzwa katika maadili mema ya Kiislamu, wawe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wafuate mafunzo yaliyo katika Qur'an tukufu na vile vile pia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.